Draw ya Africon mwaka 2025 imefanyika hapo jana na stories zimekuwa ni nyingi sana na ilikuwa ikisubiriwa kwa hamu kubwa sana na Watanzania kuona kwamba wanatoboaje Taifa Stars, lakini wameangukia katika kundi ambalo kila mmoja bado ana maswali na wengine wana imani, wengine hawana imani, lakini ndio hivyo ambavyo CAF wenyewe wameamua. So hapo jana ilikuwa ni draw ya Africon 2025 na kipengele cha Tanzania wamepangiwa katika grupu C ambalo kuna timu za Nigeria, Tunisia pamoja na Uganda. Timu zipo nne ambayo ni Tanzania, Tunisia, Nigeria pamoja na Uganda. Kwa hiyo tunatakiwa kuangalia sasa hapo ni nani ambaye kidogo atatupatia pointi tutaweza kupambana kidogo labda na vitu vingine, lakini watu wengi hawana imani kabisa na Taifa Stars kama wanaweza ku make it kwenye Africon kama ambavyo walifanya mwaka 2021. Lakini baadhi ya wachambuzi wamedai kwamba hili kundi ni kundi ambalo kama Stars atakuwa makini anaweza kupita kwa sababu ana uzoefu pia ana bahati na sio mara ya kwanza kushiriki Africon. Kwa hiyo anaweza pia ku study zaidi vitu vingi ambavyo wenzao wanavifanya katika miaka yote na vitu vingine. Kwa hiyo wanaweza zaidi kupata matokeo katika mechi hizo za Africon. Lakini watu wengine hawaamini kabisa, wanasema kwamba ndio tumeshatoka, yani ndio tumeshatoka kabisa. Kwa hiyo hivyo yani. Lakini story nyingine ambayo sasa hivi ina make headline ni kwamba kuna mdada anaitwa Radhia Migomba ambaye hivi karibuni zilipostiwa picha zikionyesha mkono ambao umepakwa hina na vitu vingine, lakini sasa bwana, kumbe za chini chini, msemaji bwana Ahmed Ally ameweza kuvuta jiko kwa huyo mdada anaitwa Radhia Migomba. Na huyu mwanadada bwana ni mtoto wa mtangazaji nguli wa masuala ya mipasho. Kwenye kipindi kile kulikuwa kuna radio inaitwa TBC FM, sasa hivi ni Bongo FM, kama ulikuwa ufahamu, sasa hivi ni Bongo FM. So wanafanya vipindi vya mipasho muda mrefu sana toka sisi tunakuwa and out that. Kwa hiyo binti yake amepata stara kwa msemaji Ahmed Ally ambaye ni msemaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo hongera sana kwa semaji na tumtakie kila la heri katika ndoa yake. Lakini katika shamra shamra za Africon bwana, imeonekana video clip ikimuonyesha Ally Kamwe akiwa anacheza katika mapokezi ya Africon namba ya draw ya Africon ambayo imefanyika hapo jana kule nchini Morocco, na comments zimekuwa nyingi za utani na vitu vingine kwamba msemaji wetu yuko Morocco bwana, na anapokelewa, anacheza na vitu vingine. Wewe msemaji wako yuko wapi? Au msemaji wako yuko Bonyokwa na vitu vingine kama hivyo. Anyway, zilikuwa ni jokes za hapa na pale na vitu vingine. Ligi yetu inarejea tena Februari 2, ambapo kuna michezo mbalimbali ambayo itafanyika. Michezo ya mwanzo mwanzo kabisa itakuwa ni Simba pamoja na Tabora United katika uwanja wa KMC Complex. Kwa hiyo tusubiri kitu gani ambacho kitatokea. Indian TV.